Unajua kuna wakati tulikuwa tunaongea na tulikwenda Tabora, na mimi nilipewa Simba kwenda nayo Tabora, tukaenda na Crescentius Magori, tukawa tunabishana kuhusu Kibu. Nikasema hivi, mechi ya ligi kuu, mimi nilipewa dhamana ya kwenda na Simba, nilikuwa bado ni mjumbe wa bodi Na nafikiri kwa mwenyekiti, pamoja na mjumbe wa bodi na mwenyekiti, nilikuwa na vyovyote viwili.
Mechi ya ligi kuu ile, kama kiongozi wa msafara.
Nikamwambia Kibu anahitaji kutengenezwa, yani umbile lake, yani wajihi, yani nikisema wajihi, umbile ni umbile la mpira, lakini upstairs bado kuna shida.
Upstairs inamaanisha nini?
Yani kichwani, yani kuna mwili na akili. Kuna akili ya mpira na kuna mwili wa mpira.
Kwa akili ya Kibu kichwani ikoje?
Bado kwa wakati ule alikuwa anaanza kucheza Simba, tulikwenda Tabora tukawapiga wale jamaa goli 4.
Ni ndogo.
Hawa KMC walichagua kwenda kuchezea uwanja wa Hassan Mwinyi.
KMC wachagua kama uwanja wa Hassan Mwinyi kama uwanja wa nyumbani.
Kwa hiyo Babra akaniambia, mzee Kaduguda, nenda kule kwa ndugu zako huko Tabora kwa Waswahili wenzio.
Ndio.
Mimi nikaenda kule kuisimamia timu. Kwa hiyo tukawa tunajadili, nikasema huyu mtu anatakiwa aongezewe skills, alafu aongezewe ball brain. Unaona kuna vitu kama hivyo. Unajua hata Misri sasa hivi wanaanza kuondokewa na watu ambao yani imebaki ni jina, si Misri wale, Al Ahly sio wale. Umeona eh? Hao Gor Mahia wenyewe ndio wamechoka kama Simba sisi tunaanza kutengeneza timu upya.
Sio hawa.
Unajua mtu kama Mohamed Barakat, uliwahi kumsikia?
Naachaje kumsikia?
Mohamed Abutrika.
Naachaje kumsikia?
Baada ya Bibo Mohamed Mahmoud El Katibu, alikuja mtu mmoja kule Misri anaitwa Abutrika, Mohamed Abutrika.
Hatari mtu huyo.
Si mtu wa kawaida. Umeona?
Mohamed Abutrika.
Abutrika eh. Njoo wewe na mamako mzazi mtafungwa tuna Ahli.
Ah, tulia sasa Kaduguda, usiende sasa huko.
Basi basi.
Usiende huko. Usiende huko. Tunazungumzia mpira.
Yaani sasa sisi tulikuwa na watu wao Simba.
Ah, sawa. Mlifanya nini kwa Kibu mlivyokuwa Tabora?
Tulipokuwa Tabora nikamwambia Kibu sasa anatakiwa, kwa mfano Simba iwe na coach ambaye tunaweza tukaenda naye mpaka mwisho wa mkataba. Najua Simba kuna kipindi ambacho ilikuwa kwa mwaka mmoja tuna makocha watatu. Sasa huwezi ukatengeneza timu kwa ustaili hiyo. Na ndio maana wakati mwingine tunapoanza kushauri watu wanasema tunalaumu. Hapana, tunaangalia ufundi wa mpira. Huwezi wewe kwa mwaka mmoja au msimu mmoja una makocha watatu wawili, alafu kwa mfano huyo nani huyo Fadlu unaweza kukuta baada ya miezi miwili hayupo Simba, tunaleta mtu mwingine.
Wanatafuta ubingwa. Fadlu. David.
Sasa unajengaje timu? Wachezaji wanatakiwa wanolewe, waandaliwe. Hii timu tulionayo ni nzuri, tunahitaji kuongezea kama hapo niliposema strikers. Mpira unaamuliwa kwa wingi wa magoli,
Sawa.
sio vinginevyo.
Tukasome meseji mbili tatu za wadau wetu. Wanasema kwamba yeye ni Simba, iko vizuri sana, Mungu atatusaidia, tutajirekebisha.
Yes.
Mwingine anasema kwamba kaka Peter Passion, nawapongeza Simba kwa mchezo mzuri, ila kaka Peter Passion kipindi cha pili Al Ahli Tripoli walituhemea sana. Naitwa Pendael John kutoka Pekazi Arusha. Asante sana. Mwingine pia anasema kwamba yeye anasema Simba wamepungukiwa na mshambuliaji. Jamani, ili Simba iwe Simba kweli inahitaji kuwa na inatakiwa wamtafute mtu kama Pacome au Mzize. Wakipata watu kama hao hapo Simba itaunguruma kweli kweli. Umesikia maneno haya?
Yeah.
Pacome na Mzize,
Linaonekana pengo la mshambuliaji.
Mzize anaweza kavaa viatu vya Simba na
Unamwona kwa mfano Barua. Barua sasa anakuwa na mambo mengi kiasi kwamba sasa anaharibikiwa. Yaani anataka kuonesha mambo mengi kiasi kwamba sasa inafika maana ana overdo.
Yes, na nafikiri Peter Passion hapo najaribu kumuelewa msikilizaji, anajaribu kuangalia yale ambayo tumezungumza, sababu Pacome ni mnyumbulifu.
Yes.
Anaweza kukokota mpira kutoka eneo la kiungo kwenda mbele, anaweza kufunga, anaweza kutoa pasi.
Yes.
Mzize pia vile vile ni mchezaji ambaye anaweza kufanya transition ama movement za hatari ndani ya uwanja. Kwa hiyo anazungumza yote ni sawa.